Uko located wapi? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, kama unataka kunipata physically, especially maybe hawa wenye uko na very confidential documents ama unataka kesi yako tuwasiliane na wewe na unataka personal touch, ofisi yangu iko pale Kiambu County, mahali kunaitwa Gatundu Town. So kama umetoka from the Nairobi CBD, utachukua gari ambayo inaendanga mpaka Kenyatta Road. Kenyatta Road. After umechukua gari ambayo inasimama Kenyatta Road ya Thika Highway, the next time ukifika ukiekewa Kenyatta Road, utachukua gari ya 50 bob itakuweka mpaka Gatundu Town, na ikikuweka Gatundu Town tutawasiliana. Pata namba yangu hapo. Pia I have this platform ya watu wenye tunapatana online. Tukipatana online, my requirement itakuwa kuna client mwenye hajui process. So the challenge wanga iko hivi: ukikuja physically ofisini siku ya kwanza, surveyor huwa anakuelezea process, alafu unarudi nyumbani unatengeneza document. Wakati umekuja na hizo document, tunakubaliana malipo, unarudi nyumbani tena. Sasa after umefikisha malipo, ndio nini, ndio the fourth time sasa nini unaniambia nifike kwa ground. So kuna mtu ako na boundary conflict ama ako na kitu maybe anataka kuconfirm your beacon zake, amenunua parcel na anataka kuconfirm na geographical coordinates na achiwe beacon certificate juu yeye hataki kuwahi kuwa na furugu na mtu yeyote, na anataka hizo beacons ziekwe na ziachwe kama zimethibitishwa, kuku aachiwe surveyor's report ambayo surveyor anaye leseni amejicommit hizi beacons nimeweka, na kama kuna anything yenye kutoa hizo beacons ni court order peke yake inaweza toa hizo beacons, ama mwenye anatoa surveyor's report inajisimamia that hizi vitu nimeweka na nimeweka ifaavyo. So kama kutakuwa na conflict, surveyor's report itaserve hapo. So mwenye anataka beacon affirmation, I have a very simple process, nafaa tu unipigie. Ukinipigia kama unauliza beacon certificate yenyewe, hiyo silipishi, lakini ukinipigia I take you through a certain process, hiyo ndio nalipisha 500 shillings. After umelipa 500 shillings, nitakuguide what you are supposed to do. The next thing, mimi ni surveyor, huhitaji kuja ofisini ili unipeleke kwa shamba. With only a pin ya kwenye shamba iko, nitafika kwa ground. Na kama let's say ni boundary conflict na nisha kulipisha maybe 10 ama 15,000 depending na ni service gani, the only thing that tunahitaji, utahitaji tu kwanza kuniekea 2 ama 3000 ya kujicommit ili nisikuje all the way alafu nimefika uniambie umeenda. So after umejicommit peke yake ndio nitafika na I will just take you. Sitakwambia ati kwanza uweke malipo yote before nikuje, hapana. Utaweka just a part yenye nitaweza kuweka gari mafuta. After nimeweka gari mafuta, tutafika kwa ground. So ujue tuko digital. The reason nakujanga hapo kwa online, nakuja kupeana civil education as a land surveyor who is an expert. Na sasa nikikupea hiyo civil education, nimekutengenezea video za TikTok over 600 videos. Pia ukienda pale in my YouTube channel, I have over 600, I have also have 600 videos. They are different na zenye ziko kwa TikTok, zote ni tofauti. Zale pale kwa YouTube unakuta processes nimeeleza into details. Hapa TikTok naelezanga wenye wameniuliza maswali na kuja na wajibu hapa, lakini ujue most of the time maybe I might not be able kujibu zote, but I do my best. Sasa kama unataka personalized information, pata namba yangu unipigie, nitalipisha 500. The reason nalipisha 500, hiyo ni consultation fee of an expert. Tumepatana. Pia kama unataka free content, na kuambia watch all my videos in TikTok, pia pale kwa YouTube channel. In my YouTube video hapa kwa TikTok kuna uso wangu, ukiclick uso wangu chini kuna ka YouTube button pale chini, namba yangu kwa bio kuna ka YouTube button, ukiclick hiyo inakupeleka direct my YouTube channel. Pia kama uko maybe uko Facebook, unahitaji tu kwenda kwa YouTube search browser, utype hizi jina nne bila kuweka spacing. Unaanza na @financialliteracyclass101. Utapata ukienda pale YouTube utapata video zangu zote, si mimi naongea, zingine huanga nimeweka AI yenye ina nini. Tukumbuke tuko financial literacy class 101. So pale nini nakupea financial advice ya the things utajifanya ili ujijenge. Pia nina yenye naeleza mambo ya survey zote nimeeleza hapo, because zote ni part ya financial literacy, ili you get financially educated so that we may boost the financial literacy level in the community, hoping that one day you'll attain your financial freedom upon you being financially successful.
Njogu Surveyor, namba yangu iko hapo, hustle yote ya survey, mi ni surveyor, mboka yote service yenye unataka, utani DM na nitaweza kuwasiliana na wewe.